بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, tulianza jana kusoma kitabu Nuurul Baswair Wal-albaab fi Ahkam al-Ibadat wal-Muamalat wal-Huquq wal-Adab للشيخ العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Na tukafikia katika kuzungumzia masala idha sama rajulun fi baladihi thumma safara ila baladin ukhra madha yaf'alu. Masala kwa mfano mtu akafunga na nchi yake, hivyo tarehe ya Ramadhani yaweza kutofautiana na ile nchi nyingine atakayokwenda. Je, anayefunga katika nchi yake akasafiri akaenda nchi nyingine atafanya nini? Asiyamu walfitru yakunu bihasabi albalad alladhi yakunu fihi alinsan. Kufunga na kufungua huwa kulingana na ile nchi aliyoko yule mtu, na haya masala tumezungumza kwa kirefu, kile mtu akirejelea katika ile sehemu tulizungumza atayapata haya. فإذا كان في أول الشهر في بلد فيصوم معه, ikiwa mwanzo wa mwezi yuko katika nchi fulani basi atafunga na wao. وإذا كان في آخر الشهر في بلد آخر فيفطر معهم, na ikiwa mwisho wa mwezi wa Ramadhani atakuwa yuko nchi nyingine basi atafuturu na wao. لقول النبي صلى الله عليه وسلم الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون. صوم ni siku ile ambayo nyote mtafunga kwa pamoja katika sehemu moja, nyote mfunge kwa siku moja, na fitr ni ile siku ambayo mtafuturu nyote kwa pamoja. فإن كان مجموع الصيام في البلدين أقل من 29 يوما فبعد العيد يصوم بما يكمل 29. Ikiwa huyu mfungaji akikusanya baina ya zile nchi mbili alizokwenda, akafunga nchi fulani, akienda nchi nyingine siku ya 28 ya ile nchi nyingine, kule kwingine ni 29. Kwa hivyo yeye atakuwa amefunga ngapi? 28. Mara ikatangazwa siku ya pili kuwa ni Eid, na yeye bado hajatimiza mwezi wake. Katika hali kama hii atakula kisha atalipa siku moja ili kutimiza 29, na 29 pia nini? Ni mwezi. ولو قدر أنه صام 29 وكان كل واحد من أهل البلدين قد صام 30 يوما, na ikikadiriwa kuwa alifunga 29 na nchi zote mbili zilikamilisha 30. Qila, ataambiwa yujzi'uhu hadha, yamtosheleza, lianna ash-shahra qad yakunu 29 yawman, kwa sababu yawezekana kwa mwezi kuwa siku 29. Ama idha kana majmu'u ma samahu al-insanu fi al-baladayn akthara min 30 yawman, ikiwa kwa mfano idadi ya saum katika zile nchi mbili ni zaidi ya siku 30, itakuwaje? Kama law sama 31 au 32, funge siku 31 au 32. Naqulu, hapa tutamwambia yalzamuhu sawm wa yajibu alayhi, bado yamlazimu kufunga na ni wajib juu yake kufunga. Wadhālika li'annahu fi baladin yuhkamu dhahiran bi anna ash-shahra ma zala baqiyan falazimahu an yasumahu, kwa sababu atakuwa yuko katika nchi ambayo hukumu yake ya dhahir ni kuwa bado mwezi wa Ramadhani upo, kwa hivyo yamlazimu kufunga hata kama ni zaidi ya siku ngapi? 30, maadamu amekwenda nchi yao atafunga na wao. Wala yajuzu lahu an yuftira la sirran wala alaniya, na haijuzu kwake yeye kula mchana ule, si kwa siri si waziwazi. Na hii ndio kauli ya wanaovyuoni wa asri hii. Liqaulihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum. والشهر اسم لما يشتهر ويظهر في الناس. شهر ni jina ya kile ambacho kimekuwa mashuhuri baina ya watu na kudhihiri. فإذا اشتهر أن اليوم فطر لزمه أن يفطر, ikiwa imekuwa ni mashuhuri ikafahamika na kudhihirika kuwa leo ni siku ya Eidul Fitri, basi na yeye pia itamlazimu ale. وإذا اشتهر أن اليوم من رمضان لزمه أن يصومه, na ikiwa dhahir na mashuhuri ni kuwa bado ni Ramadhani, basi yamlazimu yeye kufunga. Nafikiri yako wazi ya masali. Min ahli al-a'dhar fi tarki as-siyam al-haid wan-nufasa, katika watu ambao ni wenye udhuru ya kuacha som ni mwanamke aliye katika ada ya mwezi au damu ya uzazi. Fa innahu yajibu alayhima fitru Ramadhan, ni wajib kwa mwanamke aliye katika haidh na ni wajib kwa mwanamke aliye katika nifas kula mchana wa Ramadhani, bimaana ni haramu kwake kufanya nini? Kufunga. Wayajibu alayhima qada'uhu, na ni wajib kwa wao kulipa. Qalat Aisha radhiyallahu anha kunna nahidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fanu'maru biqada'i as-sawmi wala nu'maru biqada'i as-salah. Tulikuwa tukipata haidh wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha sema tukiamrishwa kulipa somo na hatuamrishwi kulipa sala. Kadhalika min ahli al-a'dhar, na ile la mwenye nifas, bimaana alijifungua, nitalizungumzia zaidi. Hii ni kauli katika aqwali za wanaovyuoni. Kadhalika min ahli al-a'dhar, kadhalika min ahli al-a'dhar, katika watu ambao pia ni katika watu wenye udhuru ya kula mchana wa Ramadhani, almar'atu alhamil walmar'atu almurdi', mwanamke mjamzito na mwanamke anayenyonyesha. فإنهما إذا خافتا على نفسيهما أو على ولديهما Jaza lahum alfitr, wakijiogopea nafsi zao au wakiogopea watoto wao, yajuzu kwa wao kufungua katika mchana wa Ramadhani. Kamra'atin turdi'u waladaha wa sha'arat anna halibaha yanqusu bisababi siyamiha وابنها يحتاج إليه في الرضاعة فحينئذ يجوز لها الفطر بل الفطر في حقها أفضل. Kama mfano mwanamke anyonyesha akahisi kuwa maziwa yake hupungua kwa sababu ya kufunga na mwanawe ahitaji kunyonya, katika hali kama hii yajuzu kufuturu mchana wa Ramadhani, bali kufuturu kwake yeye ni aula na ni bora zaidi. إذا كانت الحامل والمرضع إنما أفطرتا خوفا على نفسيهما فإنهما يقضيان ولا يطعمان، وذلك لأنهما مريضتان والمريضتان يشرع لهما القضاء فقط. والمريض ikiwa mjamzito mwanamke anayenyonyesha amekula kwa kujiogopea nafsi yake, basi atalipa bila ya kulisha. Hii ni tafsil ya fuqaha baadhi ulama, kwa sababu wana hukumu ya wagonjwa na wagonjwa hula katika mchana wa Ramadhani na kulipa peke yake. Ama idha khafata ala waladayhima فحينئذ نقول يجب عليهما مع القضاء إطعام مسكين عن كل يوم من الأيام التي أفطرتها. Tafsiri hii pia walileta wanavyuoni katika kauli kuwa mwanamke mjamzito ama anayenyonyesha ikiwa amuogopea mwanawe, basi ni wajibu kulipa na kulisha maskini kwa kila siku moja waliofuturu. Wadhālika liwurudi hadha an jama'atin min as-sahaba, imepokewa kwa jamaa katika masahaba. Wafassaru hadha biqawlihi wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na kwa ambao huzifunga kwa tabu basi watatoa kibaba. Lakini ukitizama hapa kuna kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo imethubutu kutoka kwake kuwa amemhukumia mwanamke mjamzito na anayenyonyesha kama mzee mkongwe ambaye hawezi tena kufunga, bimaana atalisha kwa kila siku moja maskini wala hatalipa ile siku. Na hii kauli mara nyingi mimi husema kuwa kwa mtizamo wangu mimi na ufahamu mdogo ndio kuwa nao, ni kauli ina wijhat nadhar kubwa sana na ina nguvu, na ndio kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, na ndio kauli ya Imam Ibn Kathir rahmatullah alayhi, na Sheikh Farkus hafidhahu Allah ta'ala Al-Jazairi pia amekwenda kwa kauli hii. Nitaeleza kwa nini naona ina nguvu. Nadhariyan, kitizama peke yake kwa mtizamo wa kutumia akili, pamoja na kuwa ina dalili na hujja. Ikiwa kwa mfano Ramadhani hii tulionayo itampitia mwanamke akiwa ni mjamzito, itakuwa ni uzito kwake yeye kufanya nini? Kufunga. Akala katika michana yote ya Ramadhani, siku ngapi hizo? Mwezi mzima, 29 au 30. Tayib, bila shaka baadaye atajifungua. Akijifungua ana jukumu la nini? La kunyonyesha. Na tuna hakika kuwa Ramadhani itakayokuja, ikiwa Allah atamweka hai, atakuwa bado afanya nini? Anyonyesha. Kwa Hivyo itakuwa zimekusanyika Ramadhani ngapi hapa? Mbili. Na kunyonyesha ni miaka mingapi? Miwili. Ramadhani hiyo nyingine itakayokuja itakuwa bado ifanya nini? Anyonyeshe. Kwa hivyo itakuwa ni miezi mingapi? Mitatu. Tuseme apate ujauzito, hiyo Ramadhani nyingine isifike yeye ni mjamzito tena, atakana fanya nini? Yuwala mchana Ramadhani. Itakuwa Ramadhani ngapi hiyo? Ya 4. Na tena tuongeze miaka miwili ya kunyonyesha, si kwa ngapi? 6. Abebe tena ujauzito wako ama hakuna? Iko. Sasa tukimwambia huyu wewe utalipa, ana Ramadhani 10, atalipa mwaka mzima. Kwa hivyo kauli Ibn Abbas radhiallahu anhu ina nguvu sana ukitizama upande huu, kuna uzito. Na haya masala ya kufanya kuwa ukijiogopea wewe, ukijiogopea mtoto wako, ni masaili yamezungumzwa na fuqaha, lakini hii ina kauli ya sahabi Ibn Abbas sahih, ni kauli na wijhat nadhar qawiya jiddan. Kwa hivyo kauli hii wallahu a'lam ndio rajih, wallahu a'lam. Hal yajuzu al-iftar bisabab ad-dirasati au la? Kwa mfano wanafunzi wako masomoni wafanya mtihani, yajuzu kwa wao kufuturu? Al-aslu anna sawma wajibun ala kulli muslimin, asl ni kuwa saum ni wajib kwa kila muislamu. لو فتحت أبواب الأعذار للناس في ترك الصوم لم يبقى أحد يصوم. Na lau kama milango itafunguliwa ya udhuru, kuwa kila anayena udhuru huu asifunge, lina udhuru huu asifunge, hakuna atakayefunga. Wala utilat hadhihi sharia, na sheria hii ingewachwa. فلو قال إنسان هؤلاء الطلاب عليهم مشقة في الصوم فليفطروا، wale wanafunzi waenda shule wakirudi jua kali wapata tabu katika kufunga, basi tuwapeni ruhusa wafuturu, sawa. Wal asatidha alayhim mashaqqa, na walimu pia si wana mashaka, kuleni na walimu. Walmuwaddafuna alayhim mashaqqa, na wale watu wanaokwenda vibaruani na kufanya kazi pia wapata uzito, kuleni. Wala'ibu alkurati alayhim mashaqqa, na wachezaji mpira wako wanaovioni waovu waliotoa fatwa kuwa baadhi ya nchi za Kiislamu kulikuwa na michezo ya mpira katika mchana wa Ramadhani, wakamwambia yajuzu kwa nini fanya nini kufuturu. Haya, watu wakafuturu mpaka wachezaji mpira pia. Ikiwa itakuwa ni mambo haya, lam yabqa ahadun minan nasi saiman, hakutabakia mtu katika watu wamefunga. Wala adda ila anna hadhihi alfariida alshar'iyya tulgha 'inda an-nas, hii itapelekea mpaka faradhi hii ya kisheria iwe itaondolewa kwa watu. Wala yabqa ya'rifuha ahad, tabakia hakuna mtu anayejua. فمن هنا نقول الأصل العمل بقوله تعالى فمن شهد منكم الشهر فليصم. أصل نكتندea kazi hii aya ni wajibu kwa yule ambaye si msafiri, wakati anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani awe atafunga, ni wajibu. وألا نجعل سببا من الأسباب عذرا مبيحا لترك الصوم إلا بدليل شرعي. Tusiweke sababu yoyote kuwa ni udhuru wa mtu kula katika mchana wa Ramadhani isipokuwa katika udhuru ambao una dalili ya kisheria. Qawlu wayajibu al-imsaku 'anil muftarat, ni wajibu kujizuia kutokamana na vinavyofuturisha. As-sawmu mabniyun ala amrayn, saumu imejengewa mambo mawili. Al-amru al-awwal an-niyya, jambo la kwanza ni nia. Fala budda an yanwi al-insanu annahu sa'imun, ni wajibu anuie mtu kuwa Kuwa amefunga au atafunga. فإذا لم ينوي المرء الصيام فإنه لا يعد صائما. Ikiwa mtu hatanuia kufunga basi huyo haisabiki amefunga. Wako wale ambao hugoma wakawa chakula hali wala hanywi mpaka matakwa yake yatekelezewe, huyu haisabiki kwa mfano nini amefunga, kwa sababu pale hakuna nia ya kufunga, nia yake ni mgomo na migomo yao. Kwa hivyo ni lazima hapa kuwe na nini, na nia. ومن هنا فلا بد على الصحيح من تبييت النية في الصيام الواجب. Katika kauli sahih ni wajib kulaza nia kabla ya kupambauka alfajiri. ويدل على ذلك ما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صيام لمن لم يبيت النية، أنا صوم yule ambaye hatalaza nia. فدل هذا على أن الصيام لا بد فيه من تبييت النية. Kwa hivyo hii ni dalili iko wazi kuwa saum ni wajib kwa mtu kuilaza nia yake, saumu ya wajib. وهذا الحديث قد وقع اختلاف في إسناده، هل هو مرفوع أو موقوف؟ Kuna ikhtilaf katika isnadi yake ya hadithi, kuwa yafika kwa Mtume sallam ama ni mawquf kwa sahaba. وهل هو من حديث ابن عمر أو من حديث حفصة؟ ولذلك رجح كثير من أهل العلم أنه موقوف على ابن عمر رضي الله عنهما. قول الراجح نكون موقوف ابن عمر رضي الله عنهما، نعندي قول الإمام النسائي في السنن الكبرى، كذلك الإمام الترمذي رحمه الله تعالى. ويدل على إيجاب النية قول النبي صلى الله عليه وسلم، katika dalili ya kuwa ni wajib nia katika ibada ya saum, maneno ya Mtume sallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa kila amali inayofanywa ndani yake kuna nia, na mtu atalipwa kulingana na nia yake. ولأنه لا يعد الإنسان صائما بالمعنى الشرعي إلا إذا كان ممسكا عن المفطرات بنية التقرب لله عز وجل. Yani kwa sababu pia haisabiwi mtu kuwa amefunga kwa maana inayoeleweka ya kisheria ya kufunga, isipokuwa akijizuia kutokamana na vinavyofuturisha kwa nia ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda an takuna hadhihi an-niyya fi jami'i al-yawm. Hii nia ni wajibu iwepo katika siku yake nzima, mchana wake mzima, kwa yeye amefunga. وذهب الإمام أبو حنيفة إلى جواز أن يصوم الإنسان بنية من النهار إلى ما قبل الزوال. الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه akaenda kuwa yajuzu kwa mtu kufunga kwa nia ya mchana maadamu ni kabla ya nini, adhuhuri. Ni bimaana iza kuamka hana nia ya kufunga kisha akatia nia ikiwa maadamu ni kabla ya dhuhuri. واستدل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر أصحابه بصوم يوم عاشوراء أرسل مناديه ينادي ضحى من أصبح مفطرا فليمسك بقية يومه ومن لم يطعم فليصم بقية يومه. Akatoa dalili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ashura ambao ndio wajibu wa kwanza kabla ya Ramadhani kama tulivyotaja jana, aliwaamrisha masahaba na akamtuma anayenadi kuwa aliyeamka akiwa amekula basi ajizuie bakia ile siku asile tena, na yule ambaye hajala basi afunge bakia ya hii siku.
Hii ni dalili ametumia al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, walakin hadha fima lam yujab siyamuhu ba'du. Hii hadithi ni kwa yule ambaye hakujua uwajibu wa ile saum mpaka akaingiliwa na mchana. Kwa mfano hakupata habari za kuingia mwezi wa Ramadhani isipokuwa siku ya pili, huyu ataingia katika hadithi hii. Ama idha kana as-siyamu qad istaqarra wujubuhu qabla dhalika fala yasihhu al-istidlalu fihi bihadha al-khabar. Ama ikiwa saum ishajulikana na kufahamika na iko wazi uwajibu wake kabla ya kupambaukiwa na alfajiri, katika hali kama hiyo hatuwezi kutumia hadithi kama ni dalili ya kuwa yajuzu kutiania mchana. Wa min thumma fa inna al-adhhar rujhanu madhhab al-jumhur fi ijab tabyit an-niyyati laylan بالنسبة لصائم رمضان. Jengea hayo al-adhhar ni kuwa qaul ar-rajih ni madhhab ya al-jumhur kumwajibishia kulaza nia usiku kwa yule anayefunga Ramadhani. Amma siyamu alwajib fima ada Ramadhan صيام القضاء والكفارة والنذر فهذا لا بد فيه من تبييت النية بلا إشكال. Ama somo ambayo ni ya wajib ambayo si Ramadhani, kama kwa mfano kulipa zile siku ulizoziacha Ramadhani, au kafara au saumu ya nadhri, hapa ni wajibu kulaza nia bila ishkali. Ama saumu tatawwu, ama tukizungumzia saumu za sunna, fahal yajibu ala al-insan an yubayita fihi an-niyyata min al-layl? Je, ni wajibu kwa mtu kulaza nia kutoka usiku? Qala al-Imam Malik la budda min tabyit an-niyya. Al-Imam Malik amekwenda kwa kauli ya kuwa hata somo ya sunna pia ni wajibu kulaza nia. لعموم حديث لا صيام لمن لم يبيت النية من الليل. لا صيام لمن لم يبيت النية من الليل. Akatoa hii dalili kwa hii ni am, yaingia ndani yake somo ya wajib na somo ya sunna, kwa hana funga yule ambaye hatalazania usiku wa kuamkia mchana wa kufunga. وذهب الجمهور إلى أن صيام التطوع يجوز أن يكون بنية من النهار. جمهور العلماء وكأن كوا صوم يتطوع يجوز كتيانية حتى katika mchana wa Ramadhani. واستدلوا على ذلك بما ورد في حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم على أهله فسألهم هل عندكم من طعام؟ فقالوا لا. قال فأنا صائم إذن. فدل هذا على أنه لم ينوي الصيام إلا في ذلك الوقت. Mtume صلى الله عليه وسلم, na hii ni dalili ya jumhur kwa Aisha radhiallahu anha sema Mtume صلى الله عليه وسلم alikuja kwa wake zake akawauliza, je, mna chakula? Wakasema la. Akasema basi mimi nimefunga. Kwa hivyo akaanza kutaja kuwa amefunga kuanzia pale alipotaja katika mchana ule. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuwa hakunuia ile somo kabla ya pale, bali alinuia katika mchana, lakini kwa sharti awe hakutanguliza kabla ya hapo kula, isiwe ameshiba. Kwa mfano futur, amekula breakfast yake vizuri akashiba, kisha akasema sasa ninanuia ninafunga. Awe hakula katika mchana ule. طيب. وقد اختلف الفقهاء الذين أجازوا صوم التطوع بنية من النهار في الحد الذي ينتهي فيه وقت النية.
Na hapa pia wakakhtalifiana fuqaha, wale waliosema kuwa yajuzu kutiania katika somo ya sunna mchana, pia wakakhtalifiana. Wakakhtalifiana vipi? Wakakhtalifiana kuwa ni wakati gani mwisho ambao kuanzia hapa ndio mwisho huwezi tena kutiania katika mchana kufunga sunna. Tayeb. Faqala ta'ifatun ila zawali shams, wengine wakasema mpaka wakati wa zawali, yani wakati wa dhuhuri. Fala yajuzu ta'khiru an-niyyati an hadha alwaqt, bimaana ukichelewesha zaidi ya dhuhuri haijuzu wala somo yako haisihi. Waqala akharun laysa hunaka haddun, wengine wakasema la, hakuna had, hakuna mpaka. Walau lam yanwi sawm at-tatawwu illa qabila ghurub ash-shams sahha minhu dhalika, sema maadamu hajala mchana mzima, hata akinuia dakika kadhaa tu zimebakia jua kutua, huyu tayari hisabika mfano nini, amefunga mchana, bishart an la yakuna qad tanawala mufattiran fi dhalika al-yawm, kama tulivyotaja kwa sharti awe hakutumia cha kufuturisha katika mchana ule. Walakinahu la yahuzu min al-ajri illa biqadri ma nawa, lakini tufahamu kitu kimoja, wao wasema hapati katika ajr na thawabu isipokuwa kwa kadri ya ile siku aliyonuia kufunga. Lihadith wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kulingana na nia yake alivyonuia. Walaalla hadha alqawl adhhar, huenda ikawa hii kauli ndio iko adhhar katika hizi kauli mbili, liadami wujudi ad-dalil al-mufarriq baina ma qabla az-zawal wa ma ba'd. Sababu hakuna dalili inayotofautisha baina kabla ya zawali, yani kabla dhuhur na baada ya dhuhur. Kwa hiyo ikiwa mtu kwa mfano atatia nia kufunga baada al-asr kwa mfano na hajakula mchana wote, tutasema somo yake ni sahihi, lakini ajiri yake ataipata kuanzia baada al-asr mpaka maghrib. Akinuia dhuhuri itakuwa kuanzia dhuhur mpaka maghrib, wa hakadha. Qawluhu min tulu'i al-fajr ath-thani, هذا هو الأمر الثاني الذي يبنى عليه الصيام. Hili ni jambo la pili ambalo hujengewa saum. Tarku al-muftirat waqt as-siyam, kuacha vyenye kufuturisha katika mchana na wakati wa funga. Wa waqtu as-siyam yabtadi'u min tulu'i al-fajr ath-thani, na wakati wa saum huanza kuanzia kupambauka kwa alfajiri ya pili. Fa inna al-fajra fajrani, alfajiri zipo ngapi? Mbili. Ahaduhuma nurun yadhharu min jihati al-mashriqi thumma ya'ti ila wasati as-samaa thumma ba'da dhalika yantahi wa yatalasha. Moja katika alfajiri hizi mbili ni nuru inayodhihiri upande wa mashariki, kisha huja katikati ya mbingu, kisha baada ya hapo hupotea, ile nuru hupotea kabisa. Hii yaitwa fajrun kadhib, ni alfajiri ya uongo, kwa sababu yule asiyefahamu aweza kuona alfajiri ishapambauka, kumbe bado. والنوع الثاني نور يخرج من جهة المشرق, na aina ya pili ni nuru inayotoka upande wa mashariki. Fayati hatta yatawassat fi kabidi sama, huja mpaka ikawa katikati ya mbingu. Thumma ba'da dhalika yantashiru fil ufuqi, kisha yaenea katika pambezoni mwa mbingu, horizon yaenea. Walfajru athani yabtadi'u bimujarradi buzughi alfajri, na alfajiri ya pili mujarrad ikianza kudhihiri ndio wakati tayari shafanini ushaanza. Fa awwalu nurin lilfajri nuthbitu bihi hukma alfajri, ile nuru ya kwanza ya alfajiri tuthibitisha pale hukumu ya alfajiri. Fashtiratu بعض الناس أن يكون الفجر قد انتشر هذا يخالف ظواهر النصوص الشرعية التي تدل على أن وقت الفجر الصادق يبدأ بمجرد بزوغ الفجر الصادق. Ama wengine kuweka sharti kuwa lazima iwe ile nuru ishaenea, hii yaenda kinyume na dhahir ya nusus za kisheria ambazo zatuelekeza kuwa wakati wa alfajr as-sadiq huanza moja kwa moja tu inapodhihiri alfajiri ya ukweli. Walau lam yasil ba'du ila kabidi as-samaa au yantashir fi al-ufuq, hata kama haijafika juu, yani katika katikati ya mbingu au kuenea katika ufuq. فإن عرف الإنسان طلوع الفجر بنفسه فإنه حينئذ يعمل بذلك. Mtu akijua tu alfajiri sasa hivi tayari ishaanza kupambauka, atendee kazi ile analifahamu. Ama idha lam ya'rifu fa innahu ya'tamidu ala adhan almuadhdhin. Ama ikiwa hajui yeye kutizama alfajiri, basi itambidi ategemee adhana ya mwenye kuadhini. Ingawa adhana iwe ya mwenye kuadhini anayetizama alfajiri, ama wale wanaofuata haya makalenda yanayotolewa ya advertisement kila siku hutolewa, huyo hafuatwi. Eti dakika 20 au robo saa kabla alfajr sadiq ndiyo yuadhini ihtiyatan, hii haifuatwi. Fuata mwenye kuadhini kwa kutizama wakati wa alfajiri. Ikiwa wewe huwezi kutizama, hujui namna kutizama, sikiza adhana. فإذا ابتدأ المؤذن بأذان وجب عليه أن يمسك عن الأكل والشرب. Adhana ikianza tu ni wajibu juu yake kujizuia kutokana na kula na kunywa. وذلك لأن الله جل وعلا يقول وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Na hapa yakusudiwa ule weupe wa alfajiri na kiza cha usiku kinapoondoka, alfajiri ya kweli kiingia. Wa idha dakhala waqtu alfajri shuri'a al-adhan, kiingia wakati alfajiri hapo ndio adhana huadhiniwa, ndio itakuwa mashruu. ويدل على هذا ما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia masahaba, kuleni kunyweni mpaka atakapoadhini mwanapo kusikiza adhana Ibn Ummi Maktum. فإذا أذن المؤذن وجب على المسلم أن يمسك عن سائر المفطرات بمجرد بدء المؤذن بأذانه. Kwa hivyo akiadhini yule muadhin ni wajibu ya Muislamu kujizuia na vinavyofuturisha mujarrad akianza adhana. Wako baadhi ya watu huuliza, je, ni mpaka ile adhana iishe ama inapoanza? Hebu chukulia mfano wewe, wakati wa kufuturu huwa mwongojea amalize ama kianza? Wakati wa kufuturu ukisikia Allah, wewe ushatia bajia na viazi kabla ya tende, sio haraka haraka. Ukiulizwa tena wazijua mashallah dalili, la yazalu an-nas bi khairin ma ajjalu al-fitr, sio? Basi hivyo hivyo alfajiri ikiadhiniwa tunawejizuia na nini? Na kula na kunywa. Sawa? Tayib. Qawluhu ila ghurub ash-shams, mpaka kutua kwa jua. Yastamiru waqtu as-sawm ila ghurub ash-shams, wakati wa saum huendelea mpaka kutua kwa jua. والمراد بغروب الشمس أن يغيب كامل قرص الشمس. Na makusudio hapa ya kutua kwa jua ni kupotea mkate mzima wa jua, yani jua zima lilipotea. Fa inna ba'd ahli al-falak yaqulu an ghurub ash-shams wa ghiyabu markaziha wa wasatiha, yani katikati yake kukipotea basi tayari lishatua lile jua. La, wa hadha laysa ghuruban bilistilah ash-shar'i, katika istilahi ya kisheria hii bado haijakuwa ni ghurub. يدل على ذلك ما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقبل الليل منها هنا وأدبر النهار منها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. Usiku ukiwa umeanza kuja katika upande huu wa mashariki na mchana ukawa waondoka upande wa magharibi, wa gharabat ash-shams, na jua likatua, Kwa tayari lishatua, faqad aftara as-saim, hapo sasa anifunga shafturu ali. والأفضل للإنسان أن يبادر بالفطر بمجرد دخول وقته، na ni bora kwa mtu kukimbilia kufuturu mujarrad unapoingia wakati wa kufuturu. لأنه يمتثل بذلك قول الله تعالى ثم أتموا الصيام إلى الليل، kwa sababu kwa kufanya hivyo atakuwa ni mwenye kutekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha mtimize somo yenu mpaka usiku. Na usiku huanza wakati gani? Jua likitua. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. Mtume صلى الله عليه وسلم hawatawacha watu kuwa katika kheri maadamu ni wenye kufanya upesi katika kufuturu kwao. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.